Tuko part 2.
Yeah, part 2.
Tumekunywa maji, tumerudi.
Yeah.
Sasa ni kitu gani kinafanya mwanamke asipate mimba?
Mwanamke ako na vitu mbili zinaweza fanya asipate mimba.
Ehe.
Ya kwanza kuna the ovulation disorders.
Ovulation.
Ovulation disorders whereby ako na hormonal imbalance, so ovulate poor. One, inaweza letwa na kitu inaitwa PCOS yenye inafanya sasa ovulate poor. So kitu ya pili inaweza kuwa ni fibroids.
Oh, fibroids.
Fibroids inaweza fanya kuko na blockage huko kwa uterus.
Ani, okay, ani kukate kidogo kabla uende kwa fibroids. Tunaenda tukijua nini cost wanawake wapate hizo fibroids.
So fibroids zinakuanga ni uterine growth, zinakujanga kwa they attach in the uterine walls and so by the way they are very painful. Zingine they are very painful and then they lead to abnormal menstruation yenye una bleed over, uko na overbleeding.
Okay. What?
Another reason ni premature, kitu inaitwa premature ovarian insufficiency, na ndio inafanya hii ni yenye tunaita unakuwa na early menopause. Kuna watu wanafika menopause.
Oh.
Menopause inafaa ianzie kitu hapo 40 to 40 years.
40 years. So nikuuliza hii fibroids unaita?
Fibroids.
Oh, fibroids. Unaweza pata ukiwa na miaka ngapi ama haitamani miaka ama ukiwa na hadi 18 years unaweza pata, ukiwa na 20, 30s unapata ukiwa na miaka ngapi?
Fibroids in the most of cases they begin at the age of 40. Beyond 40, mostly hawashikangwi na fibroids, wanashikangwa na endometriosis.
Endo?
Endometriosis whereby the uterine, whereby kuna tissues zina develop in the uterine wall zinafanana na uterus, zina grow in the uterine wall.
Okay.
Yeah, that is what we call endometriosis. Na zinakuanga very painful.
Painful. So tuseme 18 years hawezi pata
Yeah. Ni ngumu mtu wa 18 years.
na hiyo kitu inaweza pata hata kama hujapata mtoto unaweza pata na fibroid.
Yeah. Hiyo inaweza fanya hiyo endometriosis. Unaweza pata mtoto wa kwanza, unaweza kuwa ushaipata mtoto.
Oh, ushapata, ushaikuwa.
Ushaipata na mtoto, ushaipata mtoto, but then kupata tena mtoto tena after umepata huyu wa kwanza imekuwa ni shida.
Oh.
So inaweza kuwa ni uko na endometriosis yenye inafanya sasa huwezi kuwa na mimba ingine. Unaona?
So tuseme example, hii swali si venye nimeuliza. So tuseme uko na ball ukatoa, upate, huwezi pata mwingine, upate hiyo kitu. The best way tuseme ukipata hiyo fibroids unaweza tolewa ama unaweza chini na ikuwe smarter ama unaweza tolewa.
Hizo fibroids. In many cases what we have seen, once you go that surgery, hysterectomy, unaweza enda hysterectomy whereby zingine zitatolewa ama unaweza enda utolewe nyumba ya mtoto yote. Unaona sasa hutapata mtoto.
So ni mbaya hivyo.
Yeah.
Okay.
So utakuwa na hiyo sasa, we huwezi pata mtoto tena.
Wa?
Another thing yenye inaweza lead to infertility ni untreated STIs yenye inaweza lead to gonorrhea na chlamydia.
So
Sasa hizo vitu mbili they cause blockage in the fallopian tube, hizo tube za uterus. So hiyo eggs zenye ziko hizo embryo yenye iko fertilized haiwezi enda kwa uterus juu kuna blockage kwa hizo tube.
Okay.
Yeah. So huyo mtu hatakuwa na mtoto.
Atakuwa na mtoto. Hadi ni kitu gani kinafanya gonorrhea ina germs inatokana na nini?
Gonorrhea ni that is a viral, it is a discharge infection.
Okay.
So unaona inaletanga madischarge mingi. Those discharges zinafanyanga, unaona uterus sasa kako ka tube kalikuwa kanakaa hivi hakana kitu, and then umepata gonorrhea, imeanza kutoa discharge. So unaona hiyo tube itakuwa imeblock maji, mtoto hizo embryo haiwezi pita vizuri.
Oh. Okay.
Yeah.
Na tuseme example, mwanamke na mwanaume akipata gonorrhea, nini inakuanga mashakani?
Wote wako mashakani juu for a male kwanza, huyo kitu ya kwanza hatakaa sana, ataanza kusikia ni kama ako na burning sensation na inaweza lead to infertility hiyo STIs kwa male.
Okay.
It is one of the causes za infertility in male. In female it also affects them, but sasa in female haikuangi so common because they have a, let's say, a small urethra. Anaweza kaa nayo for some months and you haimu affect.
Okay.
Yeah.
Watu wangu mnasikia. Leo tuko na daktari anaitwa Daktari Madokta.
Yes.
Hata hapo TikTok utampata, anaitwa Daktari Madokta. Na tunaongelea mambo ya magonjwa, infertility, magonjwa tu, imagine inapatanga tu binadamu ghafla.
Infertility.
So make sure kwa SEMANASI Media, hii video itakuwa kwa SEMANASI Media. Make sure umeenda umewatch full, kuna part 1, kuna part 2 na kuna part 3.
Yeah.
So itakuwa inakuja hivi, nitakuwa na hiyo kipindi ya daktari, na naita daktari hapo, tunakuja tunauliza maswali, sawa?
Yeah.
Sasa kuna swali lingine, madokta.
Yeah.
Kuhusiana na hii jambo la sperms, tuguze wanaume kidogo. Nasikia kuna sperms ndio ikuwe smart lazima ikuwe na
Kichwa, mwili na tail.
kichwa, mwili na tail, vitu tatu. So ikikuwa haina kichwa,
Haitaweza kuingia kwa ovaries vizuri.
haikuwa haina tail,
Haitaweza kuswim kwa the fallopian tubes na uterus ikienda juu. So huyo mtu atakuwa na infertility juu sasa ya sperms haziswim, hazipatani na ovary.
Na lazima ikuwe sharp. So ikikuwa haina sharp,
Kama kichwa haijajishape poa, unaona pia haitaweza kuingia. Kama tail ni kadogo ama kako in the natural shape, pia itakuwa na shida.
So na kuna dawa.
Yeah, kuna dawa za kutreat hizo, majorly zinaletangwa na infections. Kuna unaweza enda hospitali upewe those antibacterials.
Okay. Na utakuwa vizuri.
Na unakuwa fine.
Na mwanaume ambapo anaisha sperms zake, si nasikianga wanaume wanaishanga sperms. Zinarudingi. Kuna kitu unaweza sirudi.
Kuna there are certain drugs zenye ukienda sasa hospitali uambiwe wewe volume ya sperm zako zenye una produce si enough za kufertilize, si enough zenye zinahitajika ndio kukuwe na fertilization, unapewa dawa.
Unakuwa vitu vizuri.
Unakuwa sawa. Alafu kuna lifestyle changes. Kama ulikuwa you are a smoker or an alcoholic, you stop those, you change your lifestyle, and those things, they start forming themselves.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Watu wangu mnasikia. So swali ya pili. Swali ya pili naulizaje? Ni lazima mwanaume atairi? Mwanaume lazima afanywe circumcise.
Circumcision.
Circumcision lazima afanywe, ama hata akikaa hivi ako the best. Lazima, ama ni magonjwa gani akiwa hajatahiri inaweza kuletwa na
So for circumcision, it depends with your culture. There are certain norms zenye wana they believe they should not circumcise their male ones, na kuna wengine they believe circumcision is good.
Okay.
In both cases, Hizo hazi affect infertility, but mwenye yuko circumcised, there are higher chances za kutransmit the infection because you see, sisi wanaume the wet dreams and the whatever, they remain in the penis, in the head of the penis. So huyo mtu anaweza transmit infections kama HIV nini, STIs easily. Yeah.
Lakini si kumaanisha kama hajakatwa hawezi zalisha, atazalisha vizuri.
Atazalisha poa sana.
Okay. Okay, mmeshika hiyo.
Yeah.
Mwanaume anaweza anza kuzalisha na miaka ngapi?
Puberty in male inaanzanga at around 13 years. 13 years huyo mwanaume anaweza piga kitu.
13 years.
Ya.
Okay.